إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازة. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika wacha Mungu watapata sehemu ya kufaulu, nayo ni aljanna. Attaqwa ayuha alahibba an taj'ala bainaka wa baina adhabi Allahi azza wa jalla wiqaya. Ucha Mungu ndugu zangu Waislamu ni kujalia kati yako na kati ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kinga na jambo ambalo litakuwa ni lenye kukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndugu zangu Waislamu ni jambo muhimu katika maisha ya binadamu. Ucha Mungu ndiyo nguo ya uhakika ambao kila mmoja anatakiwa kuivaa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu ndiyo nguo ya khairi. Kila mmoja ndugu Waislamu akiwa katika njia yake ya asairu ila Allah, ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa aishi na aende katika mwendo wake hali ya kuwa amebeba taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, fanyeni maandalizi, andaeni zawadi mnapokuwa katika ibada mbalimbali, mnapokuwa mnaelekea maeneo mbalimbali. Hakika bora ya maandalizi na bora ya zawadi ni ucha Mungu. Ayuha alahibba, alghina ya'rifu an-nas alghina fi insanin idha kana kathira almal au idha kana yamliku ma yaqdi bihi hajatah. Fahadha almaana huwa almaruf inda an-nas fi ta'rif alghina. Alghina inda an-nas ضد الفقر، ولكن الغنى معاشر المسلمين في الحقيقة قطع الطمع فيما أيدي الناس، قطع الطمع عما في أيدي الناس، والقناعة والرضا بما قسمه الله عز وجل لك. Ndugu zangu Waislamu, utajiri, watu wanafahamu utajiri kwamba fulani ni tajiri pale ambapo anakuwa na mali nyingi au anapokuwa na yale ambayo anaweza kukidhi haja zake. Maana hii, ayuha alahibba, ndiyo maana ambayo inafahamika kwa watu kwamba utajiri kinyume chake ni ufakiri na umaskini. Lakini bilhaqiqa utajiri wa kweli ni kule kuyakatia tamaa yale yaliyoko katika mikono ya watu. Usitamani yale ambayo siyo ya kwako. Kule kutotamani yale mambo ambayo siyo ya kwako ndiyo utajiri. Walqanaatu waridha, na kukinai na kuridhia kwa yale ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Alghina maashara almuslimin an taqta'a at-tama'a an amwali an-nas wa taqtani' wa tarda bima ataka Allah azza wa jalla kathiran kana au qalila. Utajiri ni kuachana na mali za watu na kukinai na kuridhia na yale ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa umepewa mengi au umepewa kidogo. Fala takun tama'an ila haqi ghairik wala takun hasudan fatarghaba zawali ni'mati llahi azza wa jalla an ghairik. Usiwe ni mwenye kutamani ya watu. Ukitamani kwa watu itakuwa ni sababu ya kuwahusudu. Utakuwa hasidi kwa sababu ya kutamani mambo ya watu. Utakuwa hasidi kwa sababu ya kutamani yale waliopewa wengine. Lakini si hivyo tu, utakuwa unatamani zile neema ambazo watu wamepewa ziwaondokee hata kama hujapata wewe. Na hii ndiyo kazi ya hasidi. Fatama, kule kutamania watu, yuaddi ila sariqa wa suali nnas, kutamania watu kunapelekea kuiba, kama mtu atakuwa mwizi, lakini pia kama hajawa mwizi atakuwa ombaomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna dha'fa al-yaqin, hakika udhaifu wa yaqini, an tudhiya an-nasa bisakhti llah, ni kuwaridhisha watu kwa kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu watu wanakupa, basi utawaridhisha na utakuwa ni mwenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tahmadahum ala rizqi llah, na utawasifia kwa sababu wao wanakupatia ile riziki ambayo unaipata kutoka kwa watu, basi utawasifia. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, na utawasema vibaya na kuwatusi na kuwasengenya na kuwaonea husda kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajakupatia. Inna rizqa Allah, hakika riziki Allah subhanahu wa ta'ala, la yajurruhu hirsu harisin, riziki ya Allah hailetwi na pupa ya mwenye kupupia. Pambana utakapopambana, riziki ya Allah ni ile ile ambayo umekadiriwa. Kesha hali ya kuwa unafanya kazi, Shinda hali ya kuwa unafanya kazi, usilale, hautopata isipokuwa kile ambacho Allah amekuandalia au amekukadiria. Riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokadiria hailetwi na pupa au kingi hakitokuja na pupa yako ya kutafuta na kupambana. Wala yarudduhu kurhu karihin, na wala haitorejeshwa na chuki ya yule mwenye kuchukia. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia kwamba utapata kadha, utapata kadha, lazima upate, hata kama utapambana kidogo. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amepanga kwamba utapata kidogo, pambana usiku na mchana, hutopata isipokuwa kile ambacho amekukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Maasha al-muslimin, ayuha al-ahibba, toshekeni na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatieni katika maisha yenu. Sawasawa ni maisha kwamba wewe unaishi peke yako, au ni maisha unaishi na wazazi wako, au ni maisha unaishi na mume wako, au unaishi na mke wako. Tosheka na hicho hicho ambacho umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, waqad takatharat al-ahadith, zimemiminika hadithi na zimekuwa nyingi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bil amri bilisti'fafi an mas'alati an-nas, Mtume akiwa anaamrisha kwamba ni lazima kila mmoja aachane na mambo ya watu, jiweke mbali na mali za watu, walistighnai anhum, na ujitenge nazo. Faman sa'ala an-nas ma biaidihim, yoyote yule ambaye atawaomba watu yale wanayoyamiliki katika mali zao, karihuhu abghadhuhu, watamchukia. Lianna almala mahbubun linufusi bani adam, kwa sababu mali zinapendeza katika nafsi za wanadamu. Faman talaba minhum ma yuhibbuna, yoyote yule ambaye anatafuta anataka awanyang'anye watu yale wanayoyapenda, karihuhu kadhalik, basi watu watakuwa ni wenye kumchukia. Fala tattali ayuha almuslim ila amwali nnas, usizitazame tazame ewe Muislam mali za watu, bali ikhtani, kinai na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Achana na mali za watu, usiibe na wala usitapeli, ridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laysa al-ghina an kathrati al-arab, utajiri sio wingi wa mali, walakin al-ghina ghina an-nafs, lakini utajiri ni kule kutosheka na nafsi yako na kutosheka na kile ambacho umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, sharafu almu'min, ubora wa mu'min na utukufu wa mu'min, qiyamuhu bil-layl, ni kule kusimama kwake kuswali swala za usiku. Wa izzuhu, na utukufu wake na ubora wake, istighnauhu anin nas, ni kule kujiepusha na kujitenga na mambo ya watu katika mali zao na heshima zao na vyeo vyao. Rawahu at-Tabarani fil Awsat. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. معاشر المسلمين، يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء عند أحمد وغيره عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال، حديث kutoka Hakim ibn Hizam Allah amridhie amesema, Sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'atani, nilimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipa. Thumma sa'altuhu fa'atani, kisha nikamuomba tena akanipa. Thumma sa'altuhu fa'atani, kisha nikamuomba tena akanipa alayhi salatu wassalam. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, inna hadha almal hadiratun halwa, hakika hii mali ni mbichi na ni tamu. Faman akhadhahu bihaqihi, yeyote yule ambaye ataichukua kwa haki yake, ima kwa biashara au kwa zawadi au kwa sadaka au kwa namna yoyote ile ya haki, burika lahu fihi, basi atabarikiwa katika mali hiyo. Wa man akhadhahu biishrafi nafsin, na mwenye kuichukua hii mali ima kwa kuitazama kwa mwenye mali hiyo akaomba hali ya kuwa hana haki ya kuomba, au akaiba au akataperi au akafanya dhulma, lam yubarak lahu fihi, hatobarikiwa katika mali hii. Wa kana kalladhi yaakul wala yashba, atakuwa kama vile yule ambaye anakula hali ya kuwa hashibi. Walyadu lulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu ule ambao unatoa ni bora kuliko mkono wa chini ambao unapokea. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad. Almuhimu ayuha al-ahibba, yanbaghi an yaqtani al-insan mimma a'tahu Allah azza wa jalla, anatakiwa mwanadamu akinai atosheke na kile ambacho amempa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa kiwe ni kingi au kiwe ni kidogo, ili apate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Asimtazame aliyokuwa juu yake, bali kila mmoja amtazame aliyekuwa chini yake, ili apate kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Shafi'i rahimahullah, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta ma maliki dunya sawa, utakapokuwa wewe ni mwenye moyo wa kuridhika, moyo wa kukinaika, moyo wa kutosheka na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe pamoja na yule anayemiliki dunia nzima, tajiri wa dunia, ni sawa sawa. Bali wewe kwa sababu ya utajiri wa nafsi inawezekana ukamzidi huyu ambaye anamiliki dunia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.